Eyo, mambo vipi yetu wa Fety Media? Basi nikwambie ni muda mwingine tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari kemkem ambazo tunakuwa tunakusogezea barabara kupitia channel yako pendwa kabisa Fety Media. As you know, tunajua ni muda wetu pendwa kabisa ambayo unapenda kufuatia habari zetu. Wherever you are tunakusogezea kupitia channel yako pendwa ya Fety Media. Basi cha msingi ni kwenda kusubscribe na kuturning on notification for the same time. Usisubiri. Wewe ukisha subscribe nenda moja kwa moja kabonyeza alama ya kengele pale ili kuruhusu notification pale zinapokuwa zinakujia katika simu yako ukapate kuzisikia moja kwa moja au zipate moja kwa moja. Na leo kuna habari kubwa kidogo ambayo tumekusogezeeni. Ni habari kidogo ina uzito, of course ina uzito, lakini pia kuna kauzuni ndani yake. Ni habari ambayo inamhusu mama yetu mpendwa kabisa aliyezaa mtoto mrembo kabisa, mzungumzia Kajala Masanja, kwa jina lake jingine anaitwa Frida. Moja kwa moja humo ndani anahusika mtu mzima Marioo, mtoto mkwe anaweza kumuita hivyo kwa mama yetu huyu Kajala Masanja. Na habari yenyewe kidogo imeshua mioyo ya watu wengi sana kutokana na kile kitu ambacho tulikuwa tumeexpect anakifanya kwa ajili ya manufaa fulani ya hizi mama mkwe, lakini tumekuja kuona ni kitu kingine kidogo ambacho tulikuwa tumekiona before kwa ndugu yetu yule ambaye alikuwa ameachana naye, nazungumzia Harmonize, kwa sababu kutokea ugomvi wao watu wawili kati ya Harmonize kushirikishwa na kutaka kumtaka kimapenzi Paula Kajala. So naona kama kitu kinakuja kujirudia hivi kwa upande fulani. Kitu cha msingi ni wewe kutupa time yako moja kwa moja tukapate kukupa habari hii iliyoshiba kabisa kutoka hapa channel yako pendwa ya Fety Media. As you know, niko na mwenzangu afahamikae kwa jina JR Austin. Tutakwenda moja kwa moja kukuhabarisha kile kitu ambacho tumekusogezeni hii siku. Eh bana, Uroma vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Salama salama. Maisha yanasemaje street?
Ah, maisha yanasonga kama hivi na.
Fresh fresh.
Ya, Mungu mkubwa, Mungu mnene. Ya, tunaishi kama hivi, Mungu ana bless kila siku. Siku zinazidi kwenda.
Mungu mkubwa?
Mungu mnene.
Okay, basi ndo kama hivyo bana. Huyo ndo JR Austin. Eh bana bro, hivi unaonaje mahusiano ya wasanii hawa kidogo tunakuwa yanakuwa yanatuweka question mark nyingi sana katika vichwa vyetu. Unakuta huyu katoka na huyu, katana na huyu, kaenda kwa yule, mwisho wa siku hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku anakaa wanaanza kutupiana vijembe tu.
Ah, ya umesema? Sijaku.
Mahusiano ya wasanii au superstars wao kwa wao, kaja na huyu katoka naye, kaja na huyu, mwisho wa siku wameachana, wanaanza kupeana kutoa siri za ndani kwamba alikuwa hivi, alikuwa nifikishi, alikuwa sio anakunja kona, mambo kibao yanakuwa hayakosekana. Sio kwa upande wa wanawake tu, sasa hivi tunaona mpaka upande wa wanaume na wenyewe ni wazee wa kurusha vijembe kwa maex wao.
Ah, hivyo vitu vinakuwa ni utoto, afu yani mtu kisha achana naye kikubwa ni kukaa tu kimya, kila mtu aendelee na mambo yake, ushaona. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vitu kama hivyo huwa unakuwa ni utoto, na hususan ni kwamba wale pale ni mastaa ambao ni kioo cha jamii. Kwa hiyo wanakuwa wanajaribia, wanaharibiana CV pia wanakuwa yani watu wanachukulia kama maisha fulani ya uswazi, yani ushaona. Alafu wale wanavyochukuliwa ni watu washua. Kwa hiyo washua waga hawanaga makelele mengi sana, kila mtu aendelee na maisha yake. Yeah.
Kwa upande huo unataka kuimprove kitu gani sasa?
Ah, hapo sasa mimi hapo cha kuimprove ni kwamba waachane na hayo mambo, afu wajaribu kuiga labda mambo ya mbele. Kuna wakina Chris Brown waachana kina Rihanna, lakini fresh tu. Yeah.
Wewe unadhani kitu gani sasa ambacho wanakitafuta wao? Nyota yao izidi kung'aa, pesa, au kuna kitu kingine behind ambacho pengine ni cha faragha wanakitafuta?
Ah, hapo sasa hapo wanachokitafuta hapo ni kiki. Yeah, wanakuwa ni masuala ya kiki, mradi tu waanze kuna nini. Huyu akiona upepo wake umefifia, anamchokoza mwenzie, ila anamchokoza, yani anamchokoza kitu cha ukweli ambacho anajua huyu lazima atajibu.
Lazima ajibu.
Japokuwa yule mwingine alikuwa hapendi, ndio wasanii wa Bongo hapo hivyo. Alikuwa hataki kukizungumzia, huyu atakianzisha.
Sababu ni kitu cha uongo ataki.
Atakianzisha. Kwa hiyo ndio hivyo unakuta yeye anafurahia pale, akajibu. Unakuta ana kitu chake. Kwa mfano kama Paula alivyokuwa ana jambo lake. Hapo alikaa kimya, ila kwenye jambo lake anaanza kufufua masuala ya Rayvanny kafanya hivi, mradi tu jambo lake liende.
Kwenye
Kwa hiyo ndo hapo wasanii wa Bongo wanapokuwa na feli, kwa sababu wanategemea sana kiki kuboost majambo yao. Ndio maana hata mimi siangaliagi, yani sijawahi angalia kwa sababu yani mimi nimekijulia kupitia kiki. Sijakijua kutokana na wenzao. Unaona kama Kajala ni mwigizaji mzuri sana. Lakini hapo kwa saizi yani anachokifanya anafeli sana.
kwenye kiki ndo.
Yeah.
Umezungumzia swala zima la wao kujaribu kubusti majambo yao. Moja kwa moja tunakuja katika habari yenyewe sasa kuhusiana na ndugu yetu huyu kuonekana ni mtu ambaye yuko kipaumbele sana kwa upande wa demu wake. Siwezi nikasema ni mke sababu bado kabisa. Namzungumzia Paula Kajala. Yaani inaonekana yuko na first priority, yani kuwapa kipaumbele sana mzazi wa Paula, sio wa kiume, Wa kike, namzungumzia Kajala Masanja, kwamba kuna promise ambazo zinakuwa zitoa mara magari mara hivi mara pesa hapa na pale. Unadhani kuna jambo gani yeye Marioo anakuwa anataka alibusiwe juu ya vitu ambavyo anakuwa anaviprovide kwa watu?
Upande Marioo kama Marioo, upande wa mahusiano pale ndo sijajua kama ile itakuwa ni kiki au vipi, kwa sababu naona yupo lesi sana na sijajua sana ndo mapenzi yamemkolea au vipi, au pengine ana project gani mbeleni kushona, au anataka project yake ile alizozitoa zile ziendelee kutizamwa. Lakini unajua bwana, anasema tu wasanii, yani kuna vitu ambavyo wanashinda kufikiria, sababu mtu unapokuwa unafanya kiki ili nyimbo iende, yani unakuwa na fail, kwa sababu watu wanakuwa wanaangalia ile kiki, wanabezi sana na ile kiki kuliko hata nyimbo, ushaona. Watu wanafanya sana nyimbo kama Harmorapa. Harmorapa ametoka kwa kiki, sio kwa nyimbo. Kiki tu ndio iliyomtoa, lakini hamna nyimbo hata moja ya Harmorapa ambayo mtaani huko imeenda. Labda tu ile nani ile Kiboka Mabisho, ushaona. Kwa hiyo ukitegemea kiki mwisho wa siku zinakuangusha bro. Yeah.
Kwa hiyo ina maana moja kwa moja ushauri wako kwa wasanii wapunguze kiki na wafanye kazi. Moja kwa moja tunaenda kwa Marioo, ni mtu ambaye anaonekana kidogo ana pesa na ndo muda wake, anaonekana anang'ara sana. Tuliona ndugu yetu Rayvanny aliachana na mkewe, lakini baadaye akarudiana, tukamwona ndani ya ngoma, akafanya ngoma na kitu kikajibu kikaenda. Lakini tumeona kutofauti kidogo kwa kujaribu kuona penzi tu jipya ya Marioo, tukamwona ndani ghafla katika nyimbo ambazo tukutegemea kabisa video views inaweza kawa Paula, tumemwona yuko ndani, lakini tuliona haikwenda kiivo na matarajio ya kwake yeye, naweza kuzungumzia. Kwa upande wako unalionaje hili? Aidha alikuwa ni copy tu kutaka kuona huyu kafanya na demu wake, ah bana mimi si naye sasa hivi namiliki Paula, acha nimuonyeshe ndani naye kwamba yupo. Maybe tufanye kitu, mziki wangu au video yangu hii, nyimbo yangu ikapate kusonga kimataifa.
Ndo kama nilichokwambia, kikubwa tu pale ni kazi kali, ila ukisema kutegemea kiki afu ile nyimbo iende, hamna kitu kama hicho, hamna. Kwa hiyo Marioo kama Marioo ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri sana na mtaani zinakubalika, ushaona. Kwa hiyo akisema base kuna kiki aige maisha ya watu wengine, mwisho wa siku itakuja itampoteza, tutamsahau. Tutamzoea upande fulani, upande fulani. Ashukuru Mungu tu anatoa ngoma kali, ila ingekuwa sio mtu wa kutoa ngoma kali, mbona kitambo sana tungesha.
Pia wanasema muziki una mambo mengi sana ya kishirikina. Sitaki uamini huko, lakini wacha nikuaminishe kutokana na vitu ambavyo sisi kama wadau tumekutana navyo, lakini not officially, kwamba aidha kuna watu ambao wanawatumia hao mama na mwana kutaka kujaribu kushusha mziki wa Marioo, sababu ilikuwa inapoelekea Marioo alikuwa anafanyiwa competition na wasanii wakubwa tu kutoka hapa nchini Tanzania. Wewe huoni kama ni kweli labda ni source ya wale watu wakaona udogo anapoenda ni kali, ni mkali sana, acha tumpoteze upande huu
Sijajua, pengine unajua dunia na mambo mengi sana ambayo yanafanyika.
sana.
Kwa hiyo sijajua, lakini hatujajua ni nani aliyeanza sasa katika mahusiano, ni nani aliyeanza kumapproach mwenzie. Unaweza
Yani hao ni kama kuwatumia wale watu bana, hivi na hivi, hivi na hivi, akijisogeza wewe muweke, mwisho wa siku tunaingia mkataba hela fresh fresh. Ili mali tumpoteze tu kwenye upande wa muziki, acha sisi tuwe kwenye on top.
sababu sisi nikazungumzia sana kwa sababu haya ni mambo ambayo yanajulikana huko nje ya macho. Yeah, kwa hiyo hapo sasa nikazungumzia, labda mtazamaji wa Fety Media hapo adondoshe komenti zake ili tujue ni kipi ambacho kinatakiwa ama ushauri wowote kwa wasanii wetu wa Bongo ambao wamebezi sana katika mahusiano kuliko kufanya kazi.
Asante sana.
Yeah.